Ni wakati mwingine tena tunakutana kwenye Jungu la Mwanaspoti. Jina langu ni Geoffrey Wachira. Chama cha riadha nchini leo kimethibitisha kuwa kimeanzisha uchunguzi mkali baada ya madai kuwa baadhi ya wanariadha wa humu nchini wamekiri kutumia dawa zilizopigwa marufuku. Rais wa chama hicho Isaiah Kiplagat anasema wameamua kuchukua hatua hiyo baada ya mwanariadha Mathew Kisorio kudaiwa kukiri kutumia dawa iliyoharamishwa. Kulingana na taarifa iliyonukuliwa katika mtandao wa jarida la Chicago Tribune tarehe 10 mwezi Agosti mwaka huu, Mathew Kisorio alikiri kutumia dawa iliyoharamishwa mapema msimu huu. Kisorio anasema aliombwa na daktari mmoja kutumia dawa hizo kabla ya kushiriki mbio za Boston Marathon, huku akimwahidi kuwa itamalizika kwenye chembechembe za damu baada ya muda mfupi. Wanariadha wengine watatu wa Kenya pia walitajwa katika taarifa iliyopeperushwa na runinga moja nchini Ujerumani kwa jina ARD, na hivyo basi chama cha riadha nchini kikaamua kuchukua hatua hiyo.
I'd like to assure you that we are now taking doping very, very seriously. And we have launched a very serious investigation, working together with the Kenya Police, the Anti-Narcotics Department, the CID. We are working with the WADA, and of course, we are working with the agents.
Kiplagat aliongeza kuwa mwanahabari wa runinga hiyo ya Ujerumani ambaye alitayarisha taarifa hiyo yuko nchini na huenda wakamhusisha katika uchunguzi wao.
We are carrying out investigations as revealed by the German journalist who has come back here and went to the home of one of the athletes and issued some information on what he has found in Kenya.
20 in athletics and 1 in boxing. It's a team of 50.
Kuhusu matokeo duni yaliyoandikishwa na wanariadha wa Kenya kwenye michezo ya Olimpiki mjini London, Uingereza, Kiplagat hakutaka kugusia swala hilo, huku akiwaomba wanahabari kusubiri hadi ripoti kuhusu michezo hiyo itolewe.
This London Olympics gave us an opportunity to address issues. If we are objective, I can tell you things will go well in the next championships. But for now, I don't know what is in that report. When it comes, we can try address it as it comes. See, 1.5 million.
Kiplagat alikuwa akizungumza katika ofisi za chama hicho baada ya kupokea hundi ya shilingi milioni 1.5 kutoka kwa kampuni ya Safaricom zitakazotumiwa kwenye mashindano ya Mombasa Marathon Jumapili hii. Geoffrey Wachira, Mwanaspoti wa Citizen.
Asante sana. This is your check.
Yeah, thank you.
And make good use of it. Huh? Usiharibu. Thank you.
Aliyekuwa mkufunzi mkuu wa timu ya taifa ya soka ya Ufaransa Henri Michel atachukua hatamu za uongozi kama kocha wa Harambee Stars Jumanne ijayo katika hafla ambayo itaongozwa na shirikisho la soka nchini FKF.
We can assure you for a fact we are going to employ a foreign coach. That is a fact. We are not going back on it. And we are going to assure you that depending on the availability of funds, we are going to get a good coach.
Michel anachukua wadhifa huo wakati ambapo kiwango cha soka hapa nchini kimedidimia, kwani Kenya tayari imeondolewa kwenye kampeni ya kufuzu kwa michuano ya bara Afrika itakayofanyika mwaka ujao nchini Afrika Kusini. Kenya pia inakabiliwa na kibarua cha ziada katika harakati zake za kufuzu kwa dimba la kombe la dunia litakalofanyika nchini Brazil mwaka wa 2014. Lakini swali ni je, Michel ndiye mkufunzi atakayeinua kiwango cha soka hapa nchini? Wadadisi wa mchezo wa soka wanahoji kuwa Michel ana uwezo wa kufanya hivyo, kwani amekuwa akitia fora katika mataifa mengine ya bara ya Afrika.
First and foremost is identifying this talent where they are, and for him to identify this talent, FKF must give him the leeway. He must be given the logistics that he needs to tour this country, to get to know what happens in the Mita football, because there is a player out there who does not get the opportunity to be seen because he or she does not have the opportunity to come into Nairobi or any other places.
Hata hivyo, wengi wanahoji kuwa itakuwa vigumu kwake kutia fora ikiwa hataungwa mkono na shirikisho la FKF na pia washikadau wote wa soka.
The current football scenario all over the world, it's like a pyramid. When I say a pyramid, I'm talking of that structure. At the top here, we have the national team. Just beneath it, we have the Premier League. We have the nationwide leagues. Then down there, where you form the base, where you have the primary school, secondary schools, football, the colleges, football is completely forgotten.
Kibarua cha kwanza cha Michel mwenye umri wa miaka 64 ni kuiongoza Stars wakati wa mechi ya kufuzu kwa dimba la kombe la dunia dhidi ya Nigeria tarehe 22 mwezi Machi hapo mwakani.
Na hatimaye klabu ya Mathare United siku ya Alhamisi ilionyesha wanaspoti wa hali ya juu baada ya wachezaji wake kuondoa mawe yote ambayo yako nje uwanja wa taifa wa Nyayo, huku ikijiandaa kumenyana na Gor Mahia katika uwanja huo Ijumaa jioni. Mathare United ambao ni wenyeji wa mchuano huo wa ligi ya KPL waliwaalika pia wachezaji wa timu nyingine kutoka klabu zinazoshiriki ligi hiyo wakati wa shughuli hiyo ya kuondoa mawe hayo. Na kwa taarifa hiyo kuhusu mchuano huo kati ya Mathare United na Gor Mahia ambao utachezwa kesho katika uwanja wa taifa wa Nyayo, sina la ziada kwenye Jungu la Mwanaspoti. Jina langu ni Geoffrey Wachira. Kwaheri.